Mawili matatu kuelekea katika mchezo wa kesho. Injinia, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, niko salama kabisa.
Mara mwisho kuja Lindi ilikuwa ni mwaka gani?
Lindi tulikuja, lakini tulipita kwenda Ruangwa kwa ajili ya mechi iliyopita ya msimu uliopita dhidi ya Namungo. Lakini kuja kucheza hapa sikumbuki. Long time.
Mara mwisho ni miaka 2000 huko wakati Kariakoo Lindi ikiwa anatumia uwanja na rekodi inasema Yanga akija kwenye uwanja huu magoli huwa hayalali na njaa.
Ndio.
Mchezo wa kesho unaupa picha gani, taswira gani ambayo ipo kwenye akili yako?
Ni mchezo mzuri kwa sababu Namungo ni moja katika timu ambazo usajili wake ulikuwa mzuri, lakini administration yake pia iko vizuri. Ni timu ambayo ina wachezaji pia wenye uzoefu. Tunataraji kuona mechi nzuri sana kesho hapa na sisi mnajua quality yetu pia iko beyond reasonable doubt. Kwa hivyo inshallah tunataraji kesho itakuwa mechi nzuri. Watu wa Lindi na mikoa ya jirani watapata burudani ya mechi ya kesho.
Mapokezi ya watu wa Lindi ukipokea timu yao, nyinyi kama viongozi mmeyaonaje?
Mapokezi always ya Young Africans yamekuwa ni mazuri. Mashabiki na wanachama wa vilabu hivi wamekuwa ni watu wanaojitoa sana. Unaweza kuona leo mazoezi tu hapa, idadi ya watu waliokuja ni kubwa, na wanafanya hivi kwa mapenzi mema ya timu yao. Sisi tunashukuru sana.
Uwanja umeuona, mwalimu amezungumza. Kwa upande wako kama kiongozi, una neno gani kwa kile ambacho kimeonekana kwenye uwanja? Ni rafiki kwa timu yako kesho kucheza kabumbu yake?
Kwa kweli pitch sio nzuri. With no doubt pitch, wewe ukiangalia tu hapa unaona kuna udhaifu mkubwa sana wa viwanja vyetu. Lakini ni challenge kwa viongozi wa federation, challenge kwa viongozi wa bodi ya ligi kuhakikisha kama tunataka ku raise value ya ligi yetu, tunataka ku raise quality ya wachezaji wetu, wapate infrastructure ambazo ni fair kwa ajili ya kila mtu kuonyesha uwezo wake. Lakini kwa ukweli hii pitch it's going to be a lot of challenges kwa mchezaji ambaye hajazoea kucheza kwenye viwanja kama hivi.
Kuna dakika kama 270 hivi za moto dhidi ya Namungo, dhidi ya Mbeya City tarehe 11 Disemba, dhidi ya Simba. Hizi unazitazamaje hizi, engineer?
Sisi we normally focus one game at a time. Kwa hiyo kila mechi moja kwetu ndio muhimu, tunatengeneza strategy ya kuihudumia hiyo mechi na tukimaliza hiyo mechi tutakwenda kwenye maandalizi ya mechi inayofuata. Kwa hiyo ratiba ipo inasema tukitoka hapa tutakwenda Mbeya, tutarudi Dar es Salaam kucheza na Simba, lakini focus yetu ni mechi ambayo iko mbele yetu na ni mechi ya Namungo itakayochezwa kesho. Kwa hiyo focus yetu iko kesho kwa sasa.
Pengine tumeona Gharib Said Mohamed, watu wanamuishi leo, lakini awali pia walikuwa wanaingia na keki hapa. Pengine kupitia channel ya Global, chochote ambacho unaweza kuzungumza kwa mashabiki, kwa yeye pia kwenye siku yake hii nzuri ya kuzaliwa.
Sisi tunamtakia maisha marefu, tunamtakia maisha yenye baraka na furaha kwake na familia yake. Amekuwa ni mchango mkubwa sana kwenye mabadiliko ya klabu yetu ya Young Africans. Young Africans ilipotoka na ilipo sasa hivi, unaweza kuona kuna mabadiliko makubwa sana. Na nikwambie mabadiliko haya asilimia zaidi ya 80 mpaka 90 yako yanapitia kwenye mikono yake. Nasema hivyo kwa sababu amekuwa na msaada mkubwa sana na mimi nimekuwa ni sehemu ya kutekeleza yale ambayo amekuwa akiyawish kwa vitendo. Kwa hivyo naona mchango wake ulivyokuwa mkubwa kwenye maendeleo ya klabu yetu. Maendeleo yote haya Yanga unaiona, nataka nikwambie ana mchango mkubwa sana kutoka kwa Mr. Ghalib, lakini pia na uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wadhamini wengine pia kama SportPesa, Azam pamoja na Afya. Lakini niseme tu kwa umuhimu wa siku hii ya leo kwake, sisi kama washabiki na wapenzi na viongozi wa Young Africans tunamtakia maisha marefu yenye baraka tele. Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza ili na yeye pale ambapo amekuwa akinuia katika kuhakikisha kwamba anaivusha klabu yetu kwenda kwenye mafanikio, basi mafanikio haya yatokee kweli na siku moja akae sehemu vitabu vya historia vimwandike kwa haya mabadiliko anayofanya kwenye Young Africans. Amekuwa akitumia resources zake nyingi sana kuhakikisha timu yetu inarudi kwenye uwezo wake. Kwa hiyo tunazidi kumwombea Mungu afya, furaha na maisha marefu.
Asante sana.
Asante.
Bwana.
Oh, in! Wow.